Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hamna mabadiliko ya sheria, ni kanuni tu.
Hapana. Uzuri wa haya mambo unaweza kuyapiga marufuku kwa kutumia, kwa mfano hata viroba. Tulitumia kanuni kupiga marufuku, sababu kanuni zinaruhusu sasa waziri kutengeneza kanuni za kusimamia utekelezaji wa sheria hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hata kwa kifupi, sheria ya mazingira inamruhusu waziri sasa kutunga kanuni kwa ajili hiyo. Aya, kimetungwa kwa mujibu wa kifungu cha 230 cha sheria ya mazingira. Kifungu kinasema waziri anaweza kutunga kanuni kwa madhumuni ya kusimamia utekelezaji wa sheria hii bila kuathiri kwa ujumla kifungu cha sheria. Kanuni zinazotungwa kwa mujibu wa kifungu moja zinaweza kuwa zinaorodheshwa nyingi kama 20 aina ya kanuni ambazo naweza kutunga, na nyinginezo zinahusu utaratibu mzima wa usimamizi wa taka, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kanuni ambazo waziri ameruhusiwa kuzitunga. Kwa hiyo tutatunga kwa kutumia kanuni ya sheria ya mazingira.
Na vipi sasa tumejiandaa kwamba labda matumizi mbadala yanakuwaje?
Ndio. Unajua kabla ya kupiga marufuku hilo lazima liwe la kwanza, kwamba sasa watu wamezoea plastiki na baada ya kupiga marufuku nini kitatokea? Tumekaa mara tatu sasa hivi na wale waliokuwa wanatuaminisha kwamba wana uwezo wa kuzalisha vifungashio vibebeo mbadala, na baadaye tukabaini kwamba wenzetu wa Rwanda ambao walipiga marufuku mifuko ya plastiki kitambo kidogo, na sasa hivi mifuko mingi inayotumika ni ya plastiki, ni ya karatasi. Wana mingine lakini ya karatasi. Na tukaja kujua kwamba mifuko ile ya karatasi yote wanaitoa Tanzania na malighafi ya mifuko ya karatasi. Kwa hiyo Rwanda inasifika duniani kama mmoja ya miji misafi kabisa Afrika, lakini inawezeshwa na Tanzania. Kenya sasa hivi sehemu kubwa ya malighafi yao kwa ajili ya mifuko ya plastiki ya karatasi inatoka Tanzania. Kwa hiyo hao wenye wanaopeleka Kenya wanatushangaa kwamba bwana, sisi tuko tayari nchi yetu na malori na malori na malori ya marollers ya malighafi na nini yanaenda Kenya. Na kiwanda hasa kikubwa kinachofanya kazi hiyo ni cha SPM Mgololo Iringa. Na in fact wamepanua makusudi kwa soko jipya la Kenya na Rwanda. Kwa wanasema jirani wamefanya, sisi tunawasaidia nchini kwetu. Kwa hiyo tulikaa nao wakasema wana uwezo mkubwa wa kutengeneza mifuko, lakini hasa malighafi kwa watengenezaji wadogo wadogo wa mifuko. Kwa mbadala upo, lakini na unatosha. Ambacho kitatokea ni changamoto kwenye kipindi cha mpito, kwa sababu sisi watu wetu wamezoea kushtuka siku ya mwisho. Ikifika tarehe 1 kwamba bana, kumbe hili jambo ni serious, mifuko hairuhusiwi. Ndo sasa mwenye kiduka anaanza kutafuta mifuko mingine, na pale ndo yataanza kutokea malalamiko, badala ya kutumia kipindi hiki cha katikati sasa kuanza kutafuta. Kwa hiyo kutokana na tabia zetu, bila shaka kabisa itakapofika tarehe 1 kutakuwa na malalamiko. Sasa kikubwa ni sisi kwetu kama wakati ule viroba kulikuwa na malalamiko. Kwa hiyo sisi kipindi hiki ni kuendelea kuwaelimisha watu na kuelewesha kwamba lazima wajitahidi. Lakini ukiondoa mbadala ambao unatengenezwa na kadhalika, kikubwa kingine ni tabia, kwa sababu wote tunafahamu kwamba na sisi tuko wadogo tumetumwa dukani, sokoni. Wakati ule Wajibu wa kufungasha mizigo ukienda sokoni ni wa kwako, unaenda kununua. Utajua mwenyewe. Ukifika sokoni umetaka mtu anakuchukua na kuwekea mbele. Kama hujaja na kikapu, wewe shauri yako. Sasa baadaye kwa namna moja au nyingine wajibu ukabadilika. Na haraka sana kiasi kwamba hata hatukugundua sisi. Wajibu sasa hivi wa kufungasha ni wa mwenye duka. Na wakati mwingine hata kama hujaomba, umeenda umenunua mswaki huo mmoja. Baada ya kukupa mswaki, anachukua mswaki, anachukua karatasi, anakufungia, anakupa. Ni automatic. Kwa hiyo kitu tunadhani pia inaweza kutusaidia kuturejesha kwenye tabia ambazo zilikuwepo kabla mifuko hii kuja.
Ukiangalia kiuchumi, serikali itapoteza kodi kiasi gani?
Na kuongezea hapo hapo, mifuko hii inayokuja mbadala relatively ni expensive kushinda hii.
Ndio.
Kuna hayo madai.
Ndio. Serikali itapoteza mapato kwa kiasi mwanzoni, lakini itapata mapato mengi zaidi siku zijazo. Na nasema hivi kwa sababu tatu. Moja, ukiangalia takwimu za uingizaji wa mifuko ya plastic, matumizi ya mifuko ya plastic na imetokea wapi kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2013 mpaka 2016, kwa wastani kwa mwaka mifuko iliyoingizwa nchini ni tani 1200 kwa mwaka, katika hiyo kwa wastani katika kipindi cha miaka mitatu. Inatofautiana miaka mingine 2000 na ngapi, lakini wastani 1200 kwa mwaka. Mifuko iliyozalishwa hapa nchini na viwanda vya hapa nchini kwa mwaka katika kipindi hicho cha miaka mitatu ni tani 72. Sasa piga hesabu mifuko inayotoka nje tani 1200 kwa mwaka, inayozalishwa hapa tani 72. Na hiyo ni rasmi. Sababu kuna mifuko mingine inatoka nje ya nchi mingi sana hairekodiwi. Kwa hiyo inawezekana hata mara mbili ya hapo. Kwa hiyo hoja ya kuendelea na mifuko ya plastiki kwa ajili ya kulinda ajira na viwanda ipo, lakini ni kwa ajili ya ajira na viwanda vya huko ambao wanakuja kudampu hapa. Hilo la kwanza. Sasa imagine hii demand ya mifuko hii ambayo tumeitaja ikazibwa na uzalishaji wa mifuko mbadala hapa nchini. Si uchumi mkubwa sana kabisa sana. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa uchumi wa mifuko mbadala utakuwa mpana zaidi, mkubwa zaidi, shirikishi zaidi. Kwa sababu kutengeneza ile mifuko ni vitu vinaweza kufanyika na watu wengi. Ile mtu kumpa karatasi akakata, kazi yake kuweka gundi tu yule mama na kupeleka. Kwa hiyo utakuwa shirikishi zaidi kuliko uchumi wa mifuko ya plastiki. Na utazalisha viwanda vya ndani na vya watu halisi zaidi kuliko hiyo mwingine. Kwa hiyo lakini jingine ni kwamba wenye viwanda rasmi ambao tuliwaeleza kuhusu dhamira walishaacha kitambo miaka mitatu iliyopita kuzalisha mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki inayozalishwa hapa Tanzania sasa hivi inazalishwa kwenye viwanda vya vichochoroni ambavyo ni ukumbi kama wa sebule, na ambavyo havilipi kodi kabisa. Na mpaka sasa hivi tushakamata viwanda 6 vya ndugu zetu. Hutaki kutumia mataifa ya watu, lakini unawajua ndugu zetu wa wapi, sio? Ambao wanaweka viwanda nyuma ya nyumba. Kwa hiyo na hivyo unakuta hana kibali chochote, lakini ana mshehena mkubwa wa mifuko hii. Na kinachotokea ni kwamba hii mifuko wao wanaisukuma kwa Kariakoo, alafu wanadai. Kwa sasa hivi watu watakaopiga kelele ni sisi tumechukua mifuko, tunadaiwa na nini, tutafanyaje? Lakini wanadaiwa na watu ambao wamefanya makusudi kabisa ku spike up production bila kodi na kuisukuma.
Ile mifuko ingekuwa inalipiwa kodi halisi, usingekuwa inatolewa bure kabisa. Kwa hiyo sisi tunadhani na hata tulifanya kwenye viroba, hatua hii pia itasaidia hii consumption muhimu ya packaging ndani ya nchi iwe ni industry ambayo ni rasmi, kuliko kuwa watu wa vichochoroni tu wanatengeneza mifuko wanaigawa. Kwa hiyo hii hoja ya kiuchumi pia ipo kwa jambo hili.
Subscribe MCL Digital.